Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesimamia mazungumzo baina ya waniaji ili kuafikia lengo hilo. Kwenye makubaliano hayo, mwaniaji wa kiti cha ugavana wa Nairobi kupitia Wiper Philip Kaloki amejiondoa kwenye kinyang'anyiro na kumuunga mkono mwaniaji wa Jubilee Richard Ngatia, hatua ambayo bila shaka itazua joto la kisiasa kutoka chama cha ODM ambacho ni miongoni mwa vyama tanzu vya Azimio. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, wawaniaji wengi katika eneo la Ukambani wamezima azma zao ili kuwaunga wale waliokubaliwa na chama.
Katika hatua inayoonekana kuongeza joto la siasa katika kaunti ya Nairobi baina ya vyama tanzu vya Azimio kikiwemo ODM, chama cha Wiper kimepanua mbawa zake wakati huu kwa kujihusisha na siasa si tu za Ukambani bali pia za Nairobi, ambapo kimetangaza kumuunga mkono mwaniaji wa Jubilee Richard Ngatia.
Wiper.
Katika kikao na wanahabari na pamoja na waniaji mbalimbali, mbunge wa zamani wa Kibwezi Philip Kaloki alizima ndoto yake ya ugavana Nairobi akimwachia Richard Ngatia.
We've been able to have serious discussions with Mr. Ngatia, and it's also good at the moment here to declare that Mr. Ngatia is going to be our aspirant for governor, Nairobi County.
We need to quickly have a sitting and have a negotiation within, so that by the time we have that conversation, consensus, we are ready to accept what our party leader will offer.
Wiper, Jubilee na ODM ni baadhi ya vyama vya kisiasa chini ya mwavuli wa Azimio, na ni wazi kuwa ushindani baina yao huenda ukanyima upande mmoja au zote ushindi. Chama cha ODM kimemuidhinisha mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kupeperusha bendera yake, japo Wiper inasisitiza kuwa iwapo Ngatia hatopigania kiti hicho, basi Kaloki atarejea ulingoni.
We are proposing as a party to give you a worthy candidate for Deputy Nairobi, Professor Philip Kaloki. He is our most valued asset as Wiper.
Wawaniaji wengine wa Wiper waliosalimu amri ni mbunge wa Mavoko Patrick Makau kwa kumuunga mkono mwaniaji wa kiti cha ugavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti,
I know it's very expensive, Your Excellency. Even today, I know there are people who will say, oh, ameteremka chini, sasa amerudi kuwa member of parliament. But I want to tell you, there are sacrifices that people are made in this world. And they are where they are because of the sacrifices they made. Wavinya, I want to assure you, if you work well at Machakos County as a governor of Machakos County, maybe even that 2027 will come back here and say she has done it well. But my friend, ukicheza, hey.
I want to thank you for accepting to support me. And I mean this from deep down in my heart. You are a worth competitor also. For a brother to step down for a sister.
huku Alan Sila akimpisha Enoch Wambua katika kiti cha useneta wa Kitui. Kando na Makueni ambapo gavana wa sasa Kivutha Kibwana alichaguliwa kwa chama cha Wiper katika hatamu yake ya pili, magavana wengine Charity Ngilu wa Kitui na Alfred Mutua wa Machakos walichaguliwa katika vyama vya NARC na Maendeleo Chapchap mtawalia. Kwenye kikao cha leo, Wiper imeendelea kupiga ngoma ya kushinikiza kuwa Kalonzo Musyoka awe mgombea mwenza wa urais wa Raila Odinga. Tobias Chanji, KTN News.
Jeremiah John Mwaniki.